Katika kila mililita 5 kutakuwa na miligramu 457 za amoxicillin plus clavulanic acid. Sasa za amoxicillin peke yake ni ngapi? Nenda kwenye information ambazo zimeandikwa kwenye package ambayo unayo. Kwa mfano kwa hii niliyoishika hapa sasa hivi, kwenye hii 457 mg per 5 ml, 57 hizo ni clavulanic acid, halafu 400 ndiyo amoxicillin. Kwa hiyo kwenye hiyo hiyo 5 ml amoxicillin peke yake ni 400 mg. Kwa hiyo tukiwa tunapiga mahesabu ya kiasi kitakachotakiwa kwenda kwa mgonjwa tutatumia miligramu mia ngapi? 400, ambayo hiyo ndio amount, ndio kiasi cha amoxicillin ambacho kitakuwa kwenye kila 5 ml za hii suspension baada ya kuitengeneza, na sio 457. Kuna hii nyingine hapa, hii imeandikwa Myclav ni brand name tu 156.25. Hii ukisoma kwenye information ambazo ziko kwenye hii package utakuta kwamba kiasi cha clavulanic acid kilichomo kwenye kila 5 mils baada ya kuichanganya, maana yake ni 31.25. Ukija ukachukua 156.25 ukatoa 31.25 unapata 125 milligram. Kwa hiyo hicho ndo kiasi cha amoxicillin ambacho kipo kwenye hii dawa pale ambapo tutakuwa umeshaichanganya kwenye kila 5 mils, kwenye kila mililita ngapi? 5. Kwa hiyo kiasi cha amoxicillin kitakachokuwepo humu ni just 125 milligram. Kwa hiyo wakati unapiga mahesabu kama dozi ya kwa ajili ya kumpatia mgonjwa baada ya kumwona daktari na kwenda maabara na kufanya vipimo na kuangalia hali zingine za mgonjwa, ikaonekana let's say anatakiwa kupatiwa 20 ama 30 milligram per kilogram per day, basi utakalkulate kulingana na kiasi cha amoxicillin tu ambacho kimo humu, ambao kwa hii ni 125 milligram kwa kila 5 mils za suspension. Same applies na hii za 228.5. Kwa mfano kwenye hii 228.5, maana yake baada ya kuichanganya amoxicillin plus clavulanic acid kwenye kila 5 mils itakuwa ni hiyo iliyoandikwa yote 228.5, lakini katika hii yote 28.5 ni clavulanic acid alafu 200 mg ndiyo amoxicillin. Kwa hiyo katika calculations kitakachotumika ni hizo 200 mg. I hope tumeelewana mpaka hapo. Ni muhimu sana kufahamu masuala haya kwa sababu hizi ni antibiotics, na unavyokosea katika kucalculate amount ambayo mgonjwa atatakiwa kutumia, maana yake unaweza ukasababisha treatment failure ama vitu vingine ambavyo vitazidi kumuongezea either mgonjwa mzigo na vitaendelea kuleta matatizo mengine kama lile la antimicrobial resistance ambayo tumekuwa tukiliimba mara kwa mara. Kwa maana sasa wale wadudu wanakuwa hawapati dozi ambayo inatakiwa, kwa hiyo wanapewa nafasi ya kuweza kujitengeneza kuwa sugu kirahisi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu tukajua right amount ya kuweza kuicalculate wakati tunatengeneza dose na dosage ya dawa hizi kwa ajili ya clients. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo nafikiri kuna kitu umekipata kuhusu dawa hizi. Kumbuka tu hizi ni antibiotics. Upatikanaji wake ni lazima uende hospitali, lazima uandikiwe cheti cha dawa kabla ya kuweza kupewa dawa hizi.